Ni nini kinachoendelea hapa? Mbona sielewi?
Cool down baby. Huyu anaitwa Kendi na ni bidada ambaye tulikutana naye siku za karibuni. Nilikuwa natoka kazini na nilimkuta analia akihitaji msaada. Kama nilivyokuambia mke wangu, natakiwa tuwe na moyo wa kibinadamu na sio moyo wa kinyama. Nilivyomkuta analia, aliniomba msaada. Alikuwa na shida na hela kidogo kwa ajili ya chakula, na mimi kwa sababu nilikuwa nayo mfukoni siku 6 nilimpatia ili aweze kujikidhi na mahitaji yake ya chakula. Hapa ulivyotukuta alikuwa ananipa shukrani tu ya kile nilichomsaidia.
Sasa msaada gani hadi nafikia hatua watu mnakumbatiana? Kweli serious, mimi nitakuelewa kweli?
Mpenzi, umeanza kutoniamini na kunijengea hofu kuhusiana na hili. Nimeshakueleza ukweli kwamba huyu nilikuwa nampa msaada tu na si vinginevyo.
Sio kwamba sikuamini na sio kwamba nakuwekea hofu. Nakuamini sana tu, lakini wewe huwezi ukanikuta huko njiani nakumbatiana na mtu na ukaona ni jambo la kawaida tu kweli baby, serious.
Basi hakuna haja ya kulumbana. Kendi, naomba uondoke. Baby, tutazungumza nyumbani, panda kwenye gari.
Dada.
Abe.
Samani.
Bila samani.
Sijui nikusalimia salamu gani itaendana na uzuri wako.
Salimia vyovyote, hata ukinipa shikamoo sawa.
Sio dhambi. Anyway, unaishi mitaa hii?
Hapo mbele.
Ise, mrembo kama unaishi mitaa hii kweli? Samani, lakini unaitwa nani?
Naitwa Nasra.
Oh, Nasra. Jina zuri, inaendana na uzuri wako.
Asante.
Samani dada, dakika mbili tu zinanitosha. Maybe utakuwa na haraka lakini dakika mbili tu zinanitosha. Unajua Nasra, katika pita pita zangu sije kuona mrembo kama wewe. Alafu nikiangalia unaishi mitaa hii Uswahilini kweli?
Ndiyo, ndo ninapoishi.
Anyway, niwe muwazi kwako na nisiwe na maneno mengi kwa sababu umenipa dakika mbili. Unajua Nasra, mimi nachoamini kwenye maisha yangu, kumpenda mtu sio dhambi, kwa sababu kupenda pia sio dhambi, na kama ni dhambi nipo tayari hiyo dhambi nipatie kwako Nasra. Nikiongea hivyo namaanisha natokea kukuelewa sana Nasra, kiufupi nakupenda.
Hapo hapo kakaangu. Bahati mbaya mimi nishaolewa na mume wangu, na hivi ninavyokuambia nimetoka kwa kazini nimemwacha. Kwa kama dakika chache tu zijazo akinikuta hapa nimesimama na wewe atajisikia vibaya sana.
Oh, umeolewa kumbe? Ndio maana umekaa kaa hivi. Niseme jamaa ana bahati sana kupata mrembo kama wewe, lakini hiyo bahati anashindwa kuitumia. Natamani walau hiyo bahati ya kukuoa nilipata mimi. Huenda usingekuwa hivi. Anyway, sio mbaya. Mimi nipo tayari hata kama umeolewa naweza kuwa nawe kwa sababu nahitaji niweke malengo na wewe. Sitamani uendelee kuwa kwenye mazingira hayo kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji nikusaidie kwa sababu wewe ni mrembo sana. Nahitaji nikutoe huko Nasra. Wewe sio wa kuishi mazingira haya. Wewe sio wa kushindia vijora Nasra. Eh? Wewe unatakiwa upige kodi nzuri kali zinazoendana na urembo wako Nasra. Eh? Hebu tizama kweli mrembo kama unaishi mazingira haya. Nahitaji nikutoe huko Nasra kwa sababu haupendezei kuishi huko. Na endapo utanikubalia naweza nikakufungulia biashara, nikakupeleka nje ya nchi kuenjoy, eh?
Kwa hiyo nitakuniambia nikishakuwa kwenye mahusiano na wewe nitapanda ndege, nitaenda nje ya nchi.
Yes, of course. Ukiwa na mimi hamna kinachoshindikana Nasra.
Basi nitakufikiria.
Nitakupa jibu.
Wow. Nitarajia kupata jibu zuri kutoka kwa mrembo kama wewe. Na nafurahi sana kusikia hivyo Nasra.
Hapo.
Ah, okay. Takucheki.
Aya, sawa, bye.
Ah, sorry. Naitwa Imani.
Sawa, naitwa Nasra.
Okay.
Feti.
Mambo shemeji.
Poa mzima?
Mi mzima, sijui wewe uko utokapo.
Uko safi tu. Vipi siku nyingi hatujaonana najua.
Shem, tuachane nayo kwanza. Mimi nataka nikuulize. Hivi unampenda kweli mkeo?
Ya, nampenda sana mke wangu.
Sana kabisa unampenda mke wako?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji. Yaani katika wanawake ambaye naona Mwenyezi Mungu ameitunuku, basi Nasra ni mwanamke mzuri sana. Na ndio maana namng'ang'ania sisi nikamwacha Nasra.
Una mwanamke mzuri sana shemeji. Mwenyewe labda nikusifie tu kwa hilo.
Asante.
Ila kuwa makini na wewe mwanamke wako.
Ni makini kivipi?
Amna, mwanamke wako mzuri sana. Alafu unajua wanawake wazuri walivyo, tabia zao si ndio tunayoelewa watoto wa kike. Kwa hiyo kuwa naye tu makini. Kwa hiyo shem.
Ah, Feti.
Wasalimie babu.
Mume wangu. Umenisubiria sana eh?
Yaani nimekusubiri mpaka nitaka kuondoka saa hizi. Sababu unajua muda umefika tayari kufunga biashara.
Ni kweli. Pole sana.
Sawa. Ehe, alafu kuna kitu nimekumbuka. Hivi unamjua Feti?
Feti.
Yule ambaye anajua kupa taarifa za Bakarobo kipindi kile.
Nishamkumbuka.
Sasa jana kipindi narudi kazini nilikutana naye. Na kuna taarifa amenipa. Na taarifa inakuhusu wewe mke wangu.
Taarifa gani tena hiyo?
Kwanza nilikutana naye mara ya kwanza, alinisalimia, tukasalimiana tu vizuri. Baada ya kusalimiana aliniambia kwamba ila basi chana, twende. Tuwahi kwanza kazini sawa?
Alikwambiaje kwani?
Hamna kitu, sijali. Taongea baadaye sawa? Ila kwa sasa hivi tuwahi kazini kwanza tukafungue biashara.
Sawa. Basi usisahau mume wangu kuniambia na nitakukumbusha.
Haina shida, twende.
Yule dereva baba na yeye hatafiki. Nimechoka, wenzangu wote washaondoka. Tafanyaje? Yule sio mali yule.
Omari! Omari, mpaka huku unafika umepajuaje?
Ah, huku nilikuja kwa mamangu mkubwa hapo kati hapo. Sasa mbona mliondoka bila kuniambia?
Amna Omari, kwa ghafla tu tuliondoka.
Ungeniambia basi. Hivi sasa hivi mnaishi wapi?
Sisi tunaishi hapa hapa Makongo. Kama unataka tu ndo kapaone kwetu.
Ah, kama ni hapa ni karibu, maana mimi na haraka naenda nyumbani sasa hivi. Si unajua muda huu. Kama ni karibu na hapa kwa mama mkubwa, basi siku nitakuja kutembelea.
Ah, basi sawa. Omari, dereva baba kashafika. Nahitajika kwenda nyumbani sasa.
Ah, ndogo lile pale yule.
Ndiyo.
Basi poa, kwa sababu nishajua kwamba unasomea hapa. Siku moja nitakuja kutembelea ili uweze kunipeleka kwenu.
Aya, naenda.
Poa basi.
Baba,
Na mwanangu Karobo.
huyo aloenda na gari letu ni nani?
Ah, huyo anaitwa Josia. Huyo ni mfanyakazi mwenzetu pale ofisini. Alafu mwanangu, lile gari sio la kwetu, lile gari ni la kampuni. Kwa hiyo nitakapofanya kazi kwa muda mrefu pale ofisini, ndipo nitanunua gari letu. Si unaona hata nyumba sio ya kwetu pia, ni nyumba ya kampuni. Lakini Mungu akitubariki, baadaye tutanunua nyumba yetu, tutanunua gari yetu kwa sababu tunafanya kazi. Umenielewa mwanangu?
Ndiyo baba. Lakini baba, kama hii nyumba sio ya kwetu wala gari sio la kwetu, ya kampuni. Nitasoma kwa bidii ili mradi nijenge nyumba, yani nanunua gari, tunakaa wote, tunaendesha wote, yani kila kitu tunakaa wote.
Usijali mwanangu. Lakini sasa wewe shuleni masomo yanaingia Kiingereza hicho mwanangu, ushaanza kuzoea? Ehe, nikikuuliza maswali unaweza ukanijibu?
Yes daddy.
Eh? Ah, okay. Sasa unajua nakosa muda kabisa wa kukumbusha nani. Sasa tunaanza sasa. What is your name?
My name is Karobo Jacobo.
Good. Where do you live?
I live at Makongo.
Good. Hug your daddy. Wow. Nice one. Shake your body. Wow. Jump 3 times. Wow. Mwanangu, kumbe kichwa chako kinafanya kazi. It means mwalimu anapokuwa anafundisha unaelewa eh?
Ndiyo.
Sasa ninakupa miezi kama 6 hapa ndani tutakuwa tunaongea Kiingereza kitupu mimi na wewe tu. Na utakapojua Kiingereza zaidi, huo unamfundisha na mama yako Zujati, sawa?
Yes daddy.
Nimefurahi sana mwanangu. Kumbe sipotezi ada ya bure. Kule unajifunza. Nafurahi sana kuwa na binti kama wewe. Okay. Go and continue to read your books, okay?
Yes.
Okay, go. Karobo huyo. Mungu nisaidie mwanangu akue katika malezi haya haya. Mashallah.
Sikujua kuwa kila kesho ya mwanadamu anayo Mungu, leo najutia. Na pia Mungu akikupa kilema na kupa na mwendo, leo umepona tena.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Leo mpenzi wangu, unajua
Umefuata nini nyumbani kwangu? Sio wewe mpenzi wangu. Wewe si ulinikataa? Si uliniacha? Kimekuleta nini? Na nani alokutuma ulete hizo ngoko zako kwangu? Wewe si uliondoka? Nini kimekuleta? Au unataka nini kwangu?
Loi, mimi nimekuja kwa kweli nikuombe msamaha. Hayo yote yaliyopita tuachane.
Sitaki!
Naomba utoke nyumbani kwangu. Tena ukinisogelea, unaliona hili na kupiga nalo kichwani. Ukiacha ujue kuacha moja kwa moja. Sio umeacha alafu unakuja tena kwangu. Kama ukijua mimi mwenyewe nishakusahau na sikuhitaji.
Loi.
Na ukiendelea kuleta usumbufu, umeona mgongo na kupiga nalo kichwani. Tena sitaki kabisa masiara nawe, naomba uondoke.
Loi mpenzi.
Naomba uondoke.
Loi, usiwe hivyo, mbona umebadilika hivyo? Sawa, nilikukosea, lakini nakuomba unisamehe.
Fasheni, naomba usinisogelee. Naomba usinisogelee, nitakuua. Tena sitaki masiara kabisa na wewe. Nishakwambia naomba usinisogelee Fasheni.
Loi, hebu jaribu kuwa mwelewa basi.
Naomba usinisogelee.
Sikia nikwambie.
Naomba usinisogelee, nitakuua.
Okay. Sikia nikwambie. Tulikofikia mimi sidhani tukaendelea mambo ya kuuana sio kufanya nini.
Sitaki unisogelee.
Loi, naomba unisamehe.
Naomba usinisogelee Fasheni. Nitakupiga nalo la kichwa. Siogopi chochote. Tena nitakuulia hapa hapa nyumbani kwangu. Unanijua jinsi gani nilivyochefuka. Unajua jinsi gani nilivyobadilika na roho. Sina muda wa kuongea na wewe na sina mapenzi tena na wewe.
Ni kweli najua nilikukosea, lakini please naomba unisamehe Loi. Mimi bado nakupenda.
Naomba usinisogelee. Usinisogelee!
Yeah. Oh na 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 na. Oh lo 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 no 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 no. Sikujua kuwa kila kesho ya mwanadamu anayo Mungu. Leo najutia. Yeah. Na pia Mungu akikupa kilema na kupa na mwendo, leo umepona tena. Nimempoteza mume mwenye uwezo kusimama kama baba na mwenye kabala kiume, la mapenzi yake siyo haba. Kwa tamaa za mapenzi nikamsaliti, nikamuona boya nikamchiti, nilimuona fala, nilimnyima aliponiomba kinyangala. Japo bahati haiji mara mbili, ukweli ninampenda hujifichi, na kama nikimpata nitampenda kiukweli, sitomwacha. Maana najuta, oh, nilikukosea, lakini bado nilikupokea. Hey, baba Karobo, nilidhani unanikosea, kumbe nakukosea mimi. Nitahakikisha unarudi mikononi mwangu tena, sitokubali akumiliki mwenzangu, maana vita ndo inaanza tena.
Mapenzi raha, ukimpata anayekupenda. Mimi naona raha, nimempata anayenipenda. Hata nikilia ananibembeleza, raha zake kaniko peponi. Sikukata tamaa, sikujendekeza, nilimpenda taka maoni. Ni kwa baraka za Mungu pekee ndo zimefanya leo aone. Na kesha kwa sala, na kesha kwa dua, nikimwomba Mungu atuongoze. Raha, kupendwa raha, kupendwa na baba Karobo,